Huyu atuelezea, atuulizia kwamba kisa cha Nabii Allah Ibrahim na mtoto na mke wa mtoto wake Nabii Allah Ismail kina mazingatio gani? Kisa chenyewe ni kwamba Nabii Allah Ibrahim alikuja kumtembelea mwanawe Nabii Allah Ismail. Alipokuja akakuta Nabii Allah Ismail ametoka kwenda katika mawindwa, yani hunting. Nabii Allah Ibrahim akamuuliza yule mke hali yao ya maisha, wanaishi vipi? Yule mke akashtakia kweli kweli, hakuna hata neno moja alokuwa akilisema alhamdulillah, upande kadhaa sema tu, saa ingine maji hutoka, yeye maji hakuna, tabu, chakula dhiki, kulala kwenyewe hakulaliki, mbu tele, kunguni tele, kuna na maende, yani yeye ni mashtaka tu salala. Kuna watu hawajui kusema alhamdulillah. He, Nabii Allah Ibrahim akamwambia, akija mumeo Ismail mwambie babako akusalimu, na baada ya salamu akwambia badilisha kizingiti cha mlango, hicho kizingiti kibadilishe, kizingiti uliokiweka si kizuri, si imara. Bas bwana akashika ndia akaenda zake. Nabii Allah Ismaili aliporudi akauliza, kuna mgeni yoyote amekuja? Maana alikuwa tarajia babake aje wakati wowote. Akamwambia yeye, kumekuja mtu mzima, kumekuja mtu mzima hivi na hivi. Ehe, amesemaje? Mzee, masuala mingi unauliza mwala nini sijui masuala mengi. Ehe, mwishowe amekwambia nini? Ameniambia mwambie mumeo abadilishe kizingiti, kizingiti aliyokiweka si imara, aweke kizingiti kingine. Akamwambia huyo alokuja ni babangu, na maana kunambia kukwambia hivyo nibadilishe kizingiti, kizingiti ni wewe, ni wewe kizingiti. Kwa hiyo amenambia nibadilishe mke, wewe kizingiti chako si imara, manake mke ulionaye si imara, hastahiki, kizingiti chako hakistahiki kubakia ndani ya nyumba, manake mke wewe hustahiki. Bas Nabii Allah Ismail akabadilisha. Siku ya baada ya masiku fulani, Nabii Allah Ibrahim akaja tena kule nyumbani, kasalimia, vipi? Alhamdulillah, twaishi kwa raha, twaishi kwa furaha, alhamdulillah, hatuna dhiki, hatuna shida, kila jambo liko mashallah, hali ya wedha mzuri, sijui nini sijui nini, yani kila kitu alhamdulillah, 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 hakuna mashtaka. Na kwa nini asishtaki? Kwa sababu ajua ni mambo ya kawaida, leo utapata, kesho utakosa. Basi Nabii Allah Ibrahim akamwambia, basi akija mumeo nisalimie na mwambie babako kwambia hicho kizingiti uliokuwa nacho kithibitishe, kibakishe, ni kizingiti ndio cha stahiki, wala usikibadilishe kizingiti hicho. Basi Nabii Allah Ismail alipokuja akamuuliza, ehe, kuna mgeni yoyote amekuja? Kuna mzee amekuja. Mashallah, mzee onesha na heshima, si kama ule mzee maneno mengi. Hata katika kuelezea huyu aelezeavyo na yule aelezeavyo ilikuwa tofauti. Mashallah, amekuja mzee, mashallah, mnesha mzee na hikma, mzee mcha Mungu, ukimuona sura zake utaona alama ya ucha Mungu. Ehe, baadaye amekupa ujumbe gani? Baadaye ameniambia tumwambie mume wako hicho kizingiti alonacho akithibitishe, wala asikitoe wala asikibadilishe, ni kizingiti imara. Akamwambia umefahamu kizingiti maana yake ni nini? Akamwambia la, kizingiti ni hoyo mke, ni wewe, maanake wewe ni mke mzuri, ni mke kadhaa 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 kadhaa. Hichi kiswa cha tupa kwamba hakuna kitu kizuri kama kuwa wewe mategemezi yako ni kwa Mola, na ukimwona mtu hushukuru ni maana amekubali mipangilio ya Mola, na ukimwona mtu mwingi wa kulaumu ni kwamba bado hajaridhia mipango ya Mola.
Kisha huyu bwana akanielezea kwamba kuna na kisa cha Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar alioa mke. Yeye ndo amenielezea, mimi hicho sijawahi kukisikia, kwamba baada ya siku 3 Sayyidina Umar akawamwambia, mbona wewe umekuwa wachelewa kila siku kwenye swala na ulikuwa hukosi? Kwa hiyo mimi nataka umbadilishe hoyo mke, hoyo mke hakufai. Ikiwa mke mwenyewe ukimuoa, kitu cha kwanza swala huipati tena kwa jamaa, hatokufaa. Ni mimi nimemjibu kiswa hichi sijawahi kukisikia, ndio mwanzo. Na mimi naweza kukwambia pengine kuwa hakikubaliani, afadhali wangempangia mwingine kuliko Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ni mtu licha kuwa taswala jamaa, alikuwa saa ingine akionekana na farasi amekwenda naye kwenye chini ya mti akazunguka naye. Jamaa akamuuliza, ndia ni hini wewe umekwenda kule ukazunguka tu? Akasema siku moja nilimwona Mtume amekwenda na farasi akazunguka, na mimi napenda nimuigize kila alolifanya. Je, mtu kama huyo aweza kuata swala jamaa? La kwanza. Pili, lajulikana katika sharia kwamba wewe ukioa mke mpya waruhusiwa wate jamaa siku zile za mwanzo, manake jamaa yako ni hii nyumbani. Wewe kama ni bikra siku 7, kama ni mke mkuu siku ngapi? Siku 3. Na yeye pia muswali jamaa wewe na yeye, manake tena yeye ameruhusiwa na kujumuisha, badala asubuhi au shenyele, adhuhuri au shenyele, alasiri au shenyele, magharibi. Manake kuna watu mashallah henda na zile zipindi, tena yeye kila kipindi kimoya una zipindi kadhaa, kila kipindi kimoya una zipindi. Imekuwa kiswa cha ule bwana huwa Yahudi na asokuwa Yahudi. Sasa sharia ikamwambia la, aweza akiswali adhuhuri aswali na alasiri, kumfupilizia ule mume sio akitaka, akiangalia na kama baridi hini mwanamke kila saa oshenyewe, mwambie tubadilishane, mwe kama Masai, mke anyoe, mume asuke, yani nyote nyoani. Kama we muhimu ni lile bidi anyoe, mwambie kwamba hichi kipindi hichi ni we ni mpya na baridi hii na mimi baridi hii ndo kile kizidi, kila mvua ikiteremka na mimi utaka kuteremsha rehema zake za Mwenyezi Mungu zilizokuwa mwilini, basi mwambie anyoe. Lakini haikubaliki kwa Abdullah bin Umar kuwa alikiata swala ya jamaa. Sijui, siwezi kukipinga 100% na siwezi kukithibitisha 100%, lakini ikiwa kuna mtu ana mke namna hiyo, ndio sababu ya kutokwenda kuswali jamaa, ndio sababu ya kutokwenda madarasani, hafai kuwa mke. Ilikuwa mke awe ni hafiz, ni support ya kukwambia wewe, mume wangu umekwenda darasani, mume wangu umekwenda kuswali tarawih, mume wangu umekwenda kusoma juzu, mume wangu oho, huyo ndiye mke. Na mume naye, mke wangu utakwenda kuswali tarawih, mke wangu utakwenda juzuni, mke wangu utakwenda darasani, huyo ndiye mume. Lakini mke wangu leo tutakwenda kula madafu wapi? Hey, nyinyi kupangiana madafu tu, hampangiani ibada. Kwa hiyo hichi kiswa cha pili chataka kuangaliwa kwa makini. Mimi sina uhakika nao. Mwenyezi Mungu atatupa kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.